Unaweka afu ndo unaweka mbegu siku ya tatu.
Huu udongo unaoloweka na maji. Ukishaoloweka na maji unakuwa na tray special inaitwa seedling tray. Unautandaza kwenye hizo seedling tray. Kama una kijiti kidogo, hata njiti ya kibiriti unatoboa. Kwenye kila kishimo unaweka mbegu hii moja.
Moja. Uhakika.
Uhakika, kwa sababu udongo hauna fungus, hauna bakteria, hauna wadudu. Ni free from microorganisms, from insects, from minerals ambazo ni hatarishi, strong metals ambazo zikaharibu mbegu. Kwa hiyo unakuwa sure germination kwa 90%, yani mbegu kuota kwa 100%. Lakini usipotumia mbegu, ukitupa tu mbegu shambani ni hatari, kwa sababu pakiti moja unaweza kununua shilingi 20,000. Katika 20,000 zikaota 40% au 30% ni hasara. Lakini hii inakuhakikishia 100% kuota. Lakini sio watu wa mbegu tu, hata watu wa maua wanatumia sana ili maua yatoke vizuri.
Huu hapo ni kilo ngapi?
Yanashikilia unyevu kwa muda mrefu. Huu mmoja una almost average ya 5 kg.
Wewe kilo
Lakini ukitaka chini ya 5 kg tunakupimia. Ukitaka zaidi ya 5 kg, hata ukitaka tani unapata.
Sasa kwa mbegu.